Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi hadithihi al-qudusi: idha asani man ya'rifuni sallatu alayhi man la ya'rifuni. Amma ba'du, ndugu zangu, kwanza kabisa tunamshukuru Mola wetu mtukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukiwa tunamtakia ziada za heri kipenzi cha umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea tena kwa mara nyingine kama ni wanadamu kurejesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu kutuwafikisha kuwa pamoja hapa na tukaweza kusali sala hii ya magharibi ndani ya jamaa, tena tukiwa tuko wazima wa afya, alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, tuko katika silsila yetu, tuko katika mtiririko wetu ambao tumeupanga kwa ajili ya kuitumia siku ya Ijumaa katika muda kama huu kuelezana na kufahamishana mambo yaliyokuwa muhimu katika dini yetu. Na leo insha Allah, kwa utukufu wa Mola wetu na mapenzi yake makubwa kwetu sisi viumbe wake, tutakumbushana kuhusu dunia, tutakumbushana kuhusu dunia, lakini hatutaweza kuijua dunia mpaka moja kwa moja tuwe tuna kopi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu mtukufu ameizungumza dunia sehemu nyingi tu ndani ya Qur'ani, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amezungumza dunia sehemu nyingi tu katika hadithi. Mafahamisho ya Allah kwetu sisi huwa anatuelekeza katika hii dunia kwamba ni mtihani ametuleta katika dunia, na kwamba kila alichotupa ndio jumla hiyo mitihani yenyewe, kuanzia elimu, siha, urefu, fupi, ndio jumla hiyo mitihani wenyewe. Kwa hivyo unaposikia kitu kinaitwa mtihani, maana ni jambo ambalo anatahiniwa mtu au anapewa mtu, ndani yake apatikane majibu yaliyokuwa sahihi yanayotokana na yule aliyeleta huo mtihani. Kwa hiyo kama sisi ni watahiniwa katika dunia na mtahini wetu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia amefanya upendeleo mkubwa kwetu, ametutahini halafu majawabu ya ule mtihani ametupa. Manake laiti kama ingetutahini halafu majawabu ya mtihani akayaweka akayaficha asituoneshe, Basi ingelikuwa mtihani huu ni mgumu kupita kiasi. Lakini mtihani huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa hali ya kuwa na majawabu ameshatuonesha. Ndio maana akasema kule ndani ya Qur'an, hal ataa 'ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaji nabtalihi faj'alnahu samian basira. Alafu akaendelea akasema inna hadainahu sabila, sisi anasema Mwenyezi Mungu tumemuonesha, tumemuongoza njia mbili huyu, njia tumemuonesha huyu, tukambainishia, tukamwekea wazi, tukamuongoza njia hivi, imma shakiran wa imma kafura. Tena atakuwa na khiari yake mwenyewe, kila kitu kimeshawekwa wazi, atakuwa na khiari yake, wapi atachagua, atamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au atamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutenda matendo anayotaka Mungu, kamwekea vile vile jaza, kamwekea malipo mazuri sana, janna. Na akiamua kwenda upande mwingine wa kukufuru, kamwekea vile vile jaza, nari, kamwekea moto. Ndo akasema kwenye Suratul Kahfi, inna a'tadna lilkafirina. Nini kawaandalia makafiri? Nara jahannam, moto wa jahannam, moto. Na kafir, tunapokuwa tunasema kafir, neno kafir kilugha ni kila mtu mwenye kuficha haki. Inawezekana ni Muislamu lakini ukawa kafir. Akaja mtu anajua lugha akasema lugha hiyo ya kafiri, wewe ukahamaki kwa ukafikiria kwamba ni kafiri kwa maana kafiri ya kwamba wewe asili ya kafiri na mkufuru Mwenyezi Mungu. Kumbe anakusudia labda wewe kakukuta mkulima. Kwa hiyo kwa sababu mkulima unachukua mbegu unaficha katika ardhi, akasema hadha kafirun, huyu ni kafiri. Hana maana kwamba wewe kafiri unakanusha neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anakusudia unachukua ile haki, yani mbegu iliyokuwa safi nzima unatia katika ardhi. Na ndio maana ule anaitwa kafirun, maana kafiru anaficha kitu kizima, anaficha haki ya Mwenyezi Mungu, anaenda kuichukua batili, yani anaabudia vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza hivi visiabudiwe, ndio anaitwa kafir. Hata kwenye Suratu Dhariyat aya za mwisho mwisho pale utaona Mwenyezi Mungu anatumia neno al-kuffar kwa maana ya wakulima. Kwa hiyo mwanadamu mwenyewe, huu mtihani ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatupa na majawabu ameshachambua, ameshaweka wazi. Yeye mwenyewe mwanadamu atatazama ni njia gani anastahiki kutaka kupita. Kwa hiyo dunia kwa upande wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ni uwanja wa mitihani kwa viumbe wake wote, kwa sampuli yote, wala si akajifakharisha mtu, mimi msomi sana, mimi. Wewe huna usomi sana kama hujamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msomi ni kumtii Mungu, asikwambie mtu. Utakwenda motoni na usomi wako. Ala tena huo usomi ndio utakao kuangamiza zaidi ya huo usomi, kwa sababu hukuutekelezea haki yake anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa hapo ni mwanadamu kutumia akili ya hali ya juu kabisa. Akili ndio kitu cha mwanzo mwanadamu akiweke mbele, aweze kuzitumia akili zake vizuri na mahesabu ya hali ya juu ayapange, ili mtihani wake huu aweze kufuzu vizuri. Ndio maana katika ile hadithi al-Qudusi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, idha aswani man ya'rifuni, atakaponiasi yule anayenijua mimi, Anamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba nguvu inayoweza isiyowezwa hakuna duniani. Kitu hichi nilichokuwa nimekisema hapa sasa hivi, definition hii hakuna. Nguvu inayoweza isiyowezwa ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ni kushinda tu. Ndio maana huwa mle ndani ya Qur'an anaisifu anasema la aghlibanna ana wa rusuli, mimi nashinda, nitashinda tu mimi na mitume yangu, tashinda tu. Hana pale yeye kuna kitu kushindwa, kuchoka, kutoweza, hakuna. Kwa hiyo yule anamjua Mwenyezi Mungu anamjua hivi ni kwamba nguvu inayoweza isiyowezwa, na ndio anostahili kutegemewa. Ndio maana akaleta sura inaitwa Suratul Ikhlas. Ukisoma ndani yake unakuta Allahu Samad, As-Samad, mwenye kutegemewa kwa kila kitu mwanadamu anachohitaji na usivyovihitaji, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Samad, Allah nguvu inayoweza isiyowezwa. Kwa hiyo ndo anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha asani man ya'rifuni, atakaponiasi yule anonijua mimi kwamba mimi ninaweza, hakuna anoniweza, ninafanya ninalolitaka. Na ukijua hivyo ndo pale utajikuta wewe unamwabudu Mwenyezi Mungu na kutekeleza awamirahu, maamrisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huingii katika kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu unamjua. Sasa wewe unamjua, utakapomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anasema sallatu alayhi man la ya'rifuni, nitamsalitisha kwa yule ambaye mimi hanijui kabisa, hana habari ya swala, wala haitakidi ndani ya moyo wake kwamba kuna Mungu mmoja, wala haitakidi ndani ya moyo wake kwamba labda kuna kitu kinaitwa malipo. Huyu ndo Allah atafanya jeshi lake, kwa sababu Mungu anasema ndani ya Qur'ani, walillahi junudu samawati wal ardi, anayo Mwenyezi Mungu majeshi mbinguni na ardhini, wala hakuna katika kiumbe chake anayojua majeshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Upepo ni jeshi la Mwenyezi Mungu, wangapi kawaangamiza nyuma waliopita kwa kutumia upepo. Ukisoma saala sailun bi'adhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi', utakuta Mwenyezi Mungu anasimulia namna alivyoangamiza watu kwa kutumia upepo. Majani ya mtu unayoona mengi hayo, anayajua hesabu yake Mwenyezi Mungu. Ni jeshi la Mwenyezi Mungu lile. Yakiamriwa kupukutika yale yakaja kwenye macho yetu, bila shaka kila mmoja atatafuta pahala pa kukaa. Kwa hiyo yeye Mwenyezi Mungu asema walillahi junudu samawati wal ardi, peke yake, wahda la sharika lahu fi mulkihi, yeye peke yake Mwenyezi Mungu hana mshirika katika ufalme wake, katika ubwana wake, katika ukubwa wake. Kwa hivyo yule ambaye anamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuasi Mungu hali ya kuwa anamjua Mungu, huyu atamsalitishia kiumbe hamjui Mungu, atamtia adabu. Kama ni mtawala, atamleta mtawala hana habari na Mungu kabisa. Nyinyi mtapiga kelele kuhusu mambo ya Mungu, lakini kwa sababu nyinyi mlikuwa mnamjua Mungu na mkawa mnamtii Mungu, lakini mkamwasi Mungu, atakuleteni kiumbe ambaye hamjui Mungu. Nyinyi ndio kwa Muislamu huyu mbona anahalalisha pombe? Ndiyo mlijitizama nyinyi katika nafsi zenu, akakusahilishieni Mwenyezi Mungu mambo yenu. Muislamu huyu mbona anahalalisha liwati? Ndiyo mlijitizama nyie katika nafsi zenu namna mnavyomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye kajiwekea kanuni hiyo, atakuleteni kiumbe hamjui kabisa Mungu, ana habari ya Mungu. Inakuwa ni bakora yenu nyinyi viumbe mpaka mrudi kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo dunia, ad-dunya. Hii ndo dunia, hii ndo dunia, uwanja watu wa mundani wanatahiniwa.
Wenye akili tu, ulul albabi tu hapo ndio mtihani huo watafanikiwa. Ulul albab, wale wanaosema Mwenyezi Mungu fattaqullaha ya ulil albabi, wale mwogopeni Mwenyezi Mungu enyi wenye akili. Wale wenye akili tu ndio hapo watapata mafanikio hapo, wala watakuwa hawaogopi laumata laim, lawama za mwenye kulaumu, eti kwa sababu fulani anafanya kitu fulani usiseme. Hapana, hiyo hofu yake kubwa inakuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dunia, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Hadidi aya 20, anatuambia sisi viumbe wake kwenye Suratul Hadidi, sura ya chuma, anatuambia sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, i'lamu, tambueni, annama alhayatu dunya, kwa hakika si vingine vyovyote haya maisha ya dunia. Anaanza kutuambia sisi, kutufundisha sisi. La kwanza asema laibun, haya maisha ya dunia ni mchezo, walahun, haya maisha ya dunia ni upuuzi, wazinatun, na ni mapambo. Suratul Hadidi tunaisoma kila siku, imo kwenye juzuu ya qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Ukimaliza hapo ni kuta Suratul Hadidi. Anasema tambueni haya, i'lamu annama alhayatu dunya laibun, moja ni mchezo, walahun, na upuuzi, wazinatun, na ni pambo, ni mapambo tu, watafakhurun bainakum, na kujifaharisha baina yenu. Mtu ana nasabu, mimi nasabu yangu ya hivi, mimi nasabu yangu hivi, mimi kabila langu hivi. Yani ile mambo ya upuuzi puuzi mnayofanya sio malengo mloletewa kwenye ardhi, sio malengo mloletewa katika dunia. Yani vitu vya ajabu ajabu wewe ndio unajinasibisha navyo. Mimi ukoo wangu, si familia yangu na mali, mimi vile vitu vile ambavyo wewe leti kama utavitumia vizuri anavyotaka Mwenyezi Mungu, ni wasila mzuri sana kumkuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuridhia. Lakini wewe ndio unajinasibisha navyo vitu hivyo, hali ya kuwa huvitendei haki. Wazinatun watafakhurun bainakum watakathurun fil amwali wal auladi, na vile vile yote hayo ni kujifaharisha tu kwa mali, mtu akajikithirisha kwa wingi wa mali na watoto basi. Sasa haya yote aliyokuwa akazungumza Mwenyezi Mungu anayapigia mfano, anasema kamathali ghaithin, haya maisha ya dunia ya mfano wake ile kuondoka kwake, vyote hivi ambavyo kavizungumza, mali, watoto, ufahari na mapambo yote, ile kuondoka kwake, anasema kamathali ghaithin, kama mfano wa mvua, ajaba al-kuffar nabatuhu. Umeona kufari tumekuta tena kwenye Suratul Hadid, na kufari hapa sio makafiri, kama mfano wa mvua vile inavyowafurahisha makufari, kufari makeni wakulima, kama mfano wa mvua inavyowafurahisha wakulima, namna vile inavyokuwa inaleta, inapokuja mvua mimea inavyokuwa. Kwa hiyo wanafurahi wakulima kwa sababu mvua inanyesha, mimea inakuwa vizuri. Sasa hii dunia kamathali ghaithin ajaba alkuffara nabatuhu, inavyompendezesha mkulima ile mimea yake namna inavyokuwa inapea. Halafu kishakuwa ile mimea inapiga ukijani vizuri, thumma yahiju fatarahu musfarran, thumma yahiju, kisha yanakauka ile mimea unaikuta yahiju yanakauka, fatarahu musfarran, utaona imepiga umanjano badala ya ukibichi ule kuwepo ukibichi, yanaanza kupiga umanjano. Thumma yakunu hutama, kisha inakuwa hutama, mabua yanakauka, yametoka kwenye umanjano yanakauka, ile mimea yanakuwa mabua. Sikiliza dunia hiyo nilivyopigwa mfano, ile kuondoka kwake ile dunia, kama vile unavyoona hii mvua inavyoleta Baraka katika ardhi, ikaota mimea, miti ikakua, ikatoa maua, ikatoa matunda, miti ikaleta vitu vizuri, vikakaushwa, afu vitu vyote vikawa vikavu, vikawa si lolote si chochote. Kuondoka kwake hivi inavyoondoka na dunia ndio hivyo hivyo. Wa fil akhirati adhabun shadidu, na akhera kuna adhabu kali mno kaiandaa Mwenyezi Mungu. Wa maghfiratun min Allah, na msamaha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ridwan, na radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu anasema wamal hayatu dunya illa mataul ghurur. Maana miongoni mwa aya ambayo tunatakiwa tuitizame sana aya hii, kwa sababu hii ndio anatuelezea Mwenyezi Mungu dunia. Asema na hayajakuwa maisha haya dunia ila isipokuwa mataul ghurur, ni starehe za udanganyifu. Basi tizama tu ulivyotoka na ulivyo sasa hivi na unakoelekea, jitizame tu namna anavyokubadilisha Mwenyezi Mungu kila siku, kila siku anakubadilisha Mwenyezi Mungu. Itatizama, ukipanda mchicha utavuna mchicha, ukipanda mshokishoki utavuna mshokishoki, na kinyume chake ukipanda bangi vile vile utavuna bangi. Man amila salihan falinafsihi, mwenye kutenda wema anajitendea mwenyewe nafsi yake. Wa man asaa fa alaiha, na mwenye kutenda uovu vile vile anajitendea mwenyewe nafsi yake. Kwa hiyo unatizama tu mwenyewe hicho unachokitenda, si mwanao, si baba yako, si mzazi mwenzako, yani mkeo, wala si jamaa yako, wewe mwenyewe nafsi yako jitazame, utavuka vipi na maisha baadaye. Hiyo kuzaa Mwenyezi Mungu kataka tu, kajalia wewe wapite viumbe kwa kupitia wewe mgongo wako pamoja na mzazi mwenzako kwenye kifua chake, akajalia ni watu wawili, akaandika kwenye Lauhil Mahfudh kwamba nyinyi anapokuleteni duniani atapitisha njia ya kupatikana viumbe wengine wanaofika 9. Hiyo ameshahukumu kabla kuumba ulimwengu. We ni njia ya kupatikana viumbe wengine. Ndio ukipata watoto unamuita Saleh, mwingine unamuita Zulaiha, mwingine unamuita Fatuma. Ndio kazi yako hiyo tu. Kafanya Mungu hayo wewe kuwa ni njia ya kupita wale viumbe wake wengine 9 waje waishi duniani, aje watahini kama anavyokutahini wewe. Man amila salihan falinafsihi, anayetenda wema anajifanyia mwenyewe wema. Ukilima ukawa unatoa sadaka, unajifanyia wenyewe wema wa kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiuza duka ukaona samehe vijipesa vidogo vidogo, shilingi, mtu kaja anakusikitikia ukamwonea huruma unamsamehe, ni swala linampendezesha Mwenyezi Mungu sana hilo. Wewe unafanya kwa ajili yako mwenyewe nafsi, ukajitolea kufundisha watu, ukaelimisha watu, wewe unafanya hayo kwa ajili ya nafsi yako mwenyewe. Vipi utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Na kinyume chake vile vile ukawa hasidi, unafisidi umma, unajifanyia mwenyewe nafsi yako mwenyewe. Mwanadamu tu atahisi wewe unambughudhi na hivi, humpi raha na hivi na hivi, kumbe ndo raha zenyewe zile ndo anakutengezea maisha baadaye mbele ya hukumu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo dunia hiyo, ndo dunia hiyo. Anatuambia Mwenyezi Mungu, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, hayakuwa haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe za udanganyifu, zinadanganya, zinadanganya kabisa. Na ukienda katika suratu Yunus unaikuta aya kama hii anaelezea Mwenyezi Mungu, aya 24. Dunia hiyo anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innama mathalul hayati dunya. Hii suratu Yunus, hakika si vingine vyovyote mfano wa maisha ya dunia. Yaani kama kuna mtu anahisi hesabu zake zote ziko kwenye dunia tu, basi akisoma Qur'ani ndio kunoko raha, itamfahamisha hizo hesabu zake azipangue upesi, kwa sababu kuna mafundisho katika dini yetu nasema hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa.
Haraka mno jitathmini. Hapo ulipo jitathmini. Hivyo ulivyo jitathmini. Unajipangia hesabu hivi, hii sala ya Isha hii nikishakumaliza, mathalan Bwana Mungu akachukua amana yake ya roho, nakutana naye vipi? Unajiuliza masuala kama hayo, unavuta fikra miaka 20 mpaka 30, umemtendea nini Mungu? Unajikuta zero, wala hujatenda lolote katika neema moja tu ya Mwenyezi Mungu, jino la mbele tu, haya maneno mawili ya chini haya hapa, au haya gego mawili tu, basi haujafanya chochote kwa miaka yako 30 na thamani ya ile jino. Maanake yakitoka haya, adha yake inayokuwa ni kubwa. Hujafanya kitu, hujafanya kitu. Ndio utahapo utajikuta tena wewe unaingia katika zile twaa ya Mungu kama masahaba, unajikuta unalia tu machozi na kutoka, kwa sababu kile ukipanga hujaona jambo lilomfanyia Bwana Mungu. Maanake atasema mimi si nilikuwa natoa sadaka akapeleka kule msikitini, msikiti ukajengwa. Wajua kama sadaka hiyo Bwana Allah kaipokea? Mimi alikuja yatima nikamlea mle ndani mwangu na hivi na hivi. Ulikuwa unajua malezi yako yalikuwa yanamfurahisha Mwenyezi Mungu yule yatima? Bado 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 bado. Dunia hiyo tumo ndani ya kango moja kubwa sana hii. Atakayevuka ndani ya kango hilo ni ule mwenye akili akatumia akili vizuri. Na hizi aya ndizo zitakazokupelekea wewe kufahamu, kumbe mimi natakiwa nitanabahi, nizinduke. 24 Yunus, Mwenyezi Mungu asema innama mathalul hayati dunya. Ukimkuta mtu yeye anaua, anadhulumu, anatesa watu, anawanyang'anya, anawapa dhiki kwa sababu ya dunia, basi ufahamu dunia hajaifahamu. Dunia ndio hivi anavyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dunia kama in anzalnahu minas samaa, mfano wake kama maji. Maji yapi? Tuliyoyateremsha kutoka mawinguni. Fakhtalata bihi nabatul ardi, tulipokuwa tumeyateremsha hayo maji, basi yakachanganyika na mimea iliyokuweko katika ardhi, mimea ile ikastawi vizuri. Mimma yaakulu nnasu wal anam, katika hiyo mimea ile ambayo wanayokula watu na wanyama, mimea iliyokuwa katika ardhi wanayokula watu na wanyama. Mvua ikachanganyika vizuri, fakhtalata bihi, ikastawi mimea ikastawi vizuri, nabatul ardi, ikastawi vizuri mimea. Mimma yaakulu nnas, ile wanayokula watu, wal anam, na wanyama, ikastawi ikamea vizuri, watu wakatizama neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakazifurahia. Hata idha akhadhat al-ardu zukhrufaha, anasema mpaka ile ardhi sasa ikakamilisha nini? Imekamilisha zukhrufaha, uzuri wake. Ardhi imekamilisha uzuri wake, imepambika uzuri, ukijani umemea vizuri, mtu ukitizama nafsi na kuvutia vizuri. Allah ndo anaipiga mfano ya dunia. Wazayyanat, nani ikafanya nini? Ikapambika ardhi vizuri, ukijani umepamba. Hapo tena kama ni mijiti ishatoa ile alhububu, ishatoka zile vitu vya punje punje, kama ni mchele ushafungua tunda lake, matunda yashatoka, wal azhar, maua yashatoka, unakuta ule kijani umetulia, ardhi inavutia vizuri, kila kitu kitazama unakiona kimekaa sawa. Wazayyanat, Mwenyezi Mungu asema ikapambika vizuri ardhi. Sasa basi, wadhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, wakadhania wale wenyewe watu wake wale wanaoishi katika ile ardhi, annahum qadiruna alaiha, kwamba wao wameshakuwa sasa wana uweza wa kuweza kuyavuna na kuyachukua yale yaliyokuwemo katika ile ardhi, yani kile chakula kilichopatikana. Wanafikiria hivyo kwamba sisi sasa ni wenye kupata manufaa katika ardhi baada ya kutizama ile hali ilivyo, ukijani, mimea imeshota matunda, dunia hiyo. Mwenyezi Mungu anasema ataha, hapo ndo pahala ambapo kama sahaba ingekuwepo nasoma aya hiyo anazimia hapo hapo. Ataha amruna, yani shamba ushalima vizuri, lishatoa mimea vizuri, usheka tamaa, mimi ninavuna. Mwenyezi Mungu anasema ataha amruna, Ikailijia ile amri yetu lailan au nahara, usiku au mchana. Fajaalnaha hasidan, lile shamba Mwenyezi Mungu asema tukalifanya lile hasidan, kama lilokuwa limevunwa hivi limekatwa au lililokuwa limefyekwa. Unakuja hukuti kitu, ameondosha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaan lam taghna bil amsi, kama kwamba palikuwa hapana kitu jana. Ndivyo maisha ya dunia yalivyo hivi. Mzima unasiha, mzima kabisa unasiha. Hapo na yule muda yule mtu bwana amekohoa tu, kikohozi kimempalia, hiyo ndo safari. Watu wanasema tulikuwa tunaye kwenye muhadhara Ijumaa jana. Ndio, ndio, jana ulikuwa unaye kwenye muhadhara, ndio. Kwani hujarudi wewe kwenye sura Yunus aya 24 anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, wale watu waliokuwa nayo ile ardhi iliyokuwa ishamea kila kitu, ardhi wenyewe ishapambika, ardhi wenyewe ishakuwa nzuri, matunda yashakuja, wakawa wanafikiria wao wenyewe wale watu kwamba sisi tuna uwezo wa kuyachuma yale yaliyokuwa imetoa katika ardhi. Mwenyezi Mungu asema ataha amruna, ikaijilia amri yetu pale pale. Na yule jamaa asema kesho nitafika, ataha mna insha Allah, kesho nitafika, utaona utakwenda kununua ile. Kwa sababu gani? Katoka msikitini baada ya swala ya Isha mzima, haumwi na chochote, anaagana mwenzake akamwambia kesho sio na wasiwasi, kesho sio na wasiwasi. Nafsi yako iko kwenye milki ya Mungu, hujaimiliki wewe. Umeshazungumza na Mungu kuhusu kesho. Kwa Mwenyezi Mungu asema ataha amruna laylan au nahara faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil amsi kadhalika nufassilu alayati liqaumin yatafakkaruna. Ndio kama hivi tunazibainisha aya zetu, tunaziweka wazi aya zetu, liqaumin yatafakkaruna, kwa watu wenye kutafakari, watafakari haya maisha ya dunia yako kama hivi. Na binadamu naye ndio kwa hivi, anakuwa mtoto, anakuja zake ghulam, anakwenda zake, anabadilika, anabadilika, matawi baada ya matawi, matawi baada ya matawi, anakuja mtu mzima kizee. Na dunia Bwana Allah anaendesha katika mfumo kama huo. Kwa hiyo dunia tuitazame uzuri, tumo ndani ya mtihani mzito sana, anatutahini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema, hadithi hii ya Abu Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam itakufahamisha nini dunia vile vile. Anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mawdi'u sawti, ile sehemu fil jannati, ile sehemu ya kuweka fimbo katika pepo ya Mwenyezi Mungu, sehemu ya kuweka fimbo tu katika pepo ya Mwenyezi Mungu, khairun minad dunya wa ma fiha, ile sehemu tu ya kuweka fimbo, kigongo chako cha kuweka hiyo, Mtume anasema khairun minad dunya wa ma fiha. Haujafahamu tu, hebu acha, hebu acha dhulma, acha uhuni, hebu acha shirki, acha kusengenya, acha wizi. Sehemu tu ya kuweka fimbo, Mtume anasema khairun minad dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilokuwemo ndani yake. Alafu akawaelekea wale maswahaba, akawauliza maswahaba au akawaambia maswahaba, radhi za Mwenyezi Mungu ziwafikie juu, akawaambia ikra'u, hebu someni aya ndani ya Qur'an inasema hivi, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Naambia wale maswahaba, naambia hamjafahamu, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Masahaba akiambiwa kama hivyo, ile mioyo yao inatulia, wao wanazidi tu cha Mungu, wanazidi tu cha Mungu, wanazidi tu cha Mungu. Ukiambiwa kama kuna watu walikuwa hawapati usingizi, analala mtu anageuka huku na huku, huku na huku, kila siku apate usingizi, akifikiri moto mpaka anaamua kuondoka, anasimama anaswali mpaka asubuhi. Unaweza ukasema haya ni viumbe gani? Na wapo ni sahaba, ni sahaba, hawapati usingizi, hawapati usingizi kwa kufikiria moto wa Jahannam. Anageuka huku na huku tu mpaka anaamua kunyanyuka, anasimama, anakwenda kutia udhu, anasimama qiyamu layl, afikiria adhabu.
Usifanye mchezo, akili zako zikakaa ukifikiria maisha ya akhera. Hakuna kuumwa, hakuna kufanya kazi, hakuna kufanya ibada, hakuna kwenda hospitali, hakuna ni starehe anakustarehesha Mwenyezi Mungu, haina mwisho. Kama ni motoni motoni, kama ni peponi peponi. Hivi hao unafikiria hao wenzetu wakaamua kutekeleza anayotaka Mwenyezi Mungu, si ndio hawa waliowasifu Mwenyezi Mungu wenye akili vizuri hawa? Sio mchezo. Hana mtu kufanya khiana kwa kiumbe wa Mungu, hana. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anadarsisha, akawaambia sahaba, akamwambia sasa hivi atapita mtu wa peponi pale. Sasa hivi atapita nani? Mtu wa peponi. Tena alikuweko watu wengine watukufu mno. Alikuweko Abdullah ibn Amr ibn al-As, alikuwepo. Katulia hivi anasubiri, sasa nani atakayepita? Apita jamaa bwana, kakamata viatu vyake rapu rapu hivi mkono wa kushoto, anatoja toja matojo ya maji ya kutokea udhu, anamuona mtu anapita na kishuka chake, wewe anapita, huyo kwenda zake. Jamaa akatulia akamtizama, ikakuwemo ndani ya moyo kwa saba. Mtume anasema sasa hivi atapita mtu wa peponi, sasa hivi. Tena mara ya pili, siku ya pili, sahihi hii ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatamka vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa hivi atapita mtu wa peponi hapo. Watu wakasubiria leo ni nani atapita. Akapita yule yule bwana. Sasa wewe njoo sikilize, huyu bwana alikuwa na nini? Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Ndugu yangu, usifike pahala kumwazibu kiumbe wa Mungu, kumtesa kiumbe wa Mungu. Hebu jitahidi, fanya msaada kiumbe ya Mungu, atakuja kubatilisha Mwenyezi Mungu wa mali zako zote hizo kwa ukurufu unaowafanyia viumbe wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana akapita yule, watu wametulia hivi. Ikapita darsa tena ya tatu, Mtume akasema alana, sasa hivi atapita mtu wa peponi. Akapita yule bwana. Bwana Abdullah ibn Amr ibn al-As anaitaka pepo, sio mchezo. Mote yumo kwenye ibada yumo, sio mchezo, kajifunga vizuri. Akasema hata siku ya tatu leo Mtume anasema napita jamaa huyu, ana nini huyu? Akaenda akamtaka udhuru, akamwambia basi sikiliza, nimekula kiapo kwa mzee kule, kuna jambo nimefanya, nimekula kiapo ya kwamba sitokuwa naye muda wa siku tatu. Nimesema kadha kadha kadha. Unaonaje siku tatu hizi ukanihifadhi kuepukana na hii kiapo nilichokuwa nimekula naye yule kijana? Kaambia hamna tabu, utakuwa mgeni wangu muda wa siku tatu. Jamaa akakaa mgeni wake muda wa siku tatu. Siku ya kwanza akanamtizama, au huyu ananyanyuka kiamu laili usiku kuchana, anafikiria hivyo. Labda hesabu yake ilifikiria hivyo, huyu ana ibada gani? Kumbe zile alikuwa anamsoma, anamtizama, ana ibada gani anafanya. Yule jamaa hajanyanyuka kiamu laili, hajanyanyuka kabisa kiamu laili. Mbona hana kiamu laili? Akawa anamtizama mpaka mchana, ana amali gani? Anamwona kama 0-0 hivi. Siku ya pili ndio hivyo, siku ya tatu hivyo, zote hajanyanyuka kiamu laili. Akamuaga, akamtolea salamu, akamwambia bwana, leo ni siku yetu ya mwisho, siku ya tatu, nashukuru. Akampa zile shukurani, lakini akamwambia mimi nilikuwa katika kikao cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisema maneno kadhaa, alisema sasa hivi atapita mtu wa peponi, lakini tulipokuwa tumekaa ukapita wewe, hakupita mtu mwingine. Na siku ya pili yake akasema hayo hayo, ukapita wewe, hakupita mtu mwingine. Na ya tatu ukapita wewe, hakupita mtu mwingine. Mimi nikaja kwako kuja kutizama ni ibada gani mwenzangu ambayo ulikuwa unafanya, labda na mimi nilikuwa sifanyi, na mimi nende nikaifanye. Watu walifahamu dunia nini alivyoidogesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanatafuta vitu vya kuweza wao kuwa nusuru na moto wa Jahannam. Akaambia lakini nimekaa sijaona chochote. Tena alitaka kufika kuidogosha. Abdullah ibn Amr alitaka kuidogosha sasa yale ule mfumo wake wa maisha ujamaa alitaka kuidogosha. Akamwambia wewe usimuona? Maka alimwambia wewe usimuona? Akamwambia nimeona mie. Yani alikuwa anataka kumfanya zero yule mtu. Akamwambia basi ndio vile ulivyoona ndio vile.
Abdullah akachukua safari, anafika kama hatua mbili tatu, akamwambia njoo njoo njoo, kuna kitu lakini mimi ninacho. Akamwambia mimi na jambo moja katika nafsi yangu, kwanza sijamwekea mtu yoyote ndani ya nafsi yangu, sijamwekea mtu yoyote fundo, na nikiwa ninataka kulala mimi namuomba Mwenyezi Mungu msamaha na kuwasamehe viumbe wote ambao walikuwa mimi wamenikosea, mimi nawasamehe viumbe wote, wala sijaweka khiana yoyote ndani ya nafsi. Akamwambia wallahi, kwa jambo hilo ndio ulotushindia sisi. Anamwambia kwa jambo hilo ndio ulotushindia sisi. Abdullah ibn Amr akapata cha kujifunza hapo kwa sahaba mwenzake, kuchukua amali hiyo, na yeye akawa anaenda kuifanya. Na yeye si mwepesi, ni mzito, ana takwa nzuri, mzito. Lakini watu wako katika faliyatanafasil mutanafisuna. Ndugu zangu, watu wanashindana katika mambo ya kheri, na ndio anavyotaka Mungu, faliyatanafasil mutanafisuna. Una uwezo wa kupiga hatua mbele kidogo kwa jambo, piga wewe. Kama mwenzako hafikii hapo, piga wewe, sogea. Ukishakuona umesogea kidogo, Allah naye akakutizama kwa jicho lake la rehma, Bwana Allah akakumiminia rehema, sogea tena, sogea. Kila ukisogea naye Allah anakufanyizia vile. Ndio alivyokuwa maisha yao hapo bwana alikuwa anaishi. Sasa walipofahamu maswahaba wakachagua maisha bora ya kuishi, na ndio maana wakafanikiwa duniani na akhera tunakokwenda. Walifahamu maisha. Huyu hapa Abu Talha radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abu Huraira qala, amesema ata rajulun, amemwendea mtu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume wa Mwenyezi Mungu. Alikuwa amekaa, akatokezea huyu bwana. Faqala, huyu bwana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mimi imenifika shida, nafikwa na ukame, imenifikwa shida na shida Rasulullah. Akaelezea matatizo yake. Mtume akamchukua mwenyewe huyu bwana alikuja pale mbele ya maswahaba kwamba ana shida, akaenda zake kwa wake zake Mtume ili amtekelezee huyo shida zake, anahitaji chakula. Na hapa ndipo alipofeli watu. Wewe uone siku za uchaguzi watu wanapokufa, watu wote wale unaoona wale wanaosababisha wenzi wao kufa ni kula tu ile. Mtu anaona ndio njia yake ya maisha ile, anahisi hakupata pale, anahisi kama hali. Wanatengenezwa watu mpaka wanaondoka kwenye fikra ya kumjua Ar-Razzaq ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anafika vitu kama vile. Mtu anasahau kwamba ukimuua mtu utakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa nini umemuua wewe. Na atakuja mtu atakamata kichwa chake kwa mkono, alafu na wewe anakukamata asema, Arabi, muulize huyu bwana kwa sababu gani ameniua mimi. Yote haya anasahau mtu, kula tu. Anasahau mpaka dia yake iliyowekwa katika Uislamu kwamba ngamia 100, na katika hao 40 wanatakiwa lazima wawe wana mimba, wajawazito, ngamia 100, mbali 20 wengine wana sifa nyingine, mbali 20 nyingine wana sifa nyingine, kwa sababu ya kumtoa mtu roho tu. Lakini angalia zikifika siku za uchaguzi au kampeni, angalia mwanadamu anavyoidhulumu nafsi ya mwanadamu mwenzake kwa sababu ya kula tu, kasahau hii hukumu hii. Tena hapo hiyo dia ndo ninataka mimi uliokuwa umeniulia kaka yangu, ndo ninakwambia hivyo, mimi nitakusamehe lakini utanilipa dia. Lakini kwa Mungu mwenye kuiua nafsi hukumu yake naye nafsi iondoke. Basi mwanadamu anasahau yote kwa sababu ya chakula. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamchukua huyo bwana akaenda naye kwa wake zake kule. Kufika akauliza, anafika kwa wake zake, falam yajidi indahunna shay'an, hakuti kitu chochote kwao maskini. Wake zake wote, kila mke anampitia, hamna kitu, hamna kitu. Faqala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema sasa, akarudi kwa wale maswahaba zake akawaambia, jamani nye, nani katika nyinyi siku ya leo atakayemchukua huyo mgeni wangu akamfanya kuwa ni mgeni wake, arehemewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Watu wanatangaziwa vitu kama hivyo. Faqala rajulun min al-ansari, bwana mmoja katika maansari akasema, ana ya Rasulullah, mimi. Akamchukua, fadhahaba ila ahlihi, akaenda naye kwa mkewe. Kufika kwa mkewe, faqala limraatihi, akasema kumwambia mkewe, dhaifu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, huyu mgeni wa Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake, la tadakhiru bihi shay'an, usije ukaeka kitu chochote akiba, kama kuna vitoe kwa ajili ya huyu mgeni. Huyu ni mgeni wa Mtume, kaja na shida, anataka kusaidiwa. Mkewe akamjibu maneno, faqala, akamwambia, wallahi ma indi illa qutu sabia, hamna chochote humu ndani mume wangu isipokuwa mna chakula cha watoto tu basi, kidogo tu cha watoto tu. Kwa hiyo bwana akasema maneno haya, akamwambia mke wangu, sikiliza, fa idha arada sabiyatu al-asha, mtoto atakapokuwa anataka kula chakula hichi cha jioni au usiku anapotaka, wanapokihitaji hichi, fanya hivi, fanawimihim, walaze, wabembeleze, walale, wataali, alafu wewe njoo huku, ukifika izime hii taa tumeitumia kwa ajili ya kula, izime hii. Mgeni wetu tuweke vyakula kila kitu, alafu tukikaa wewe zima hii taa, sisi tutakuwa tunamwambia yule mgeni awe nakula, wewe unaenda kushughulikia kuwasha taa. Atatahamaki wewe, chelewa chelewa huko, atanakuja kila kitu kimeshakaa pahala pake. Sisi tustahamili ya kunjane matumbo yetu usiku wa leo. Wakafanya kama alivyomwambia mkewe, wakafanya hivyo, wakamshughulikia mgeni wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma ghada ar-rajulu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kulipopambaukio asubuhi, yule bwana akafika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamwambia, bwana, Allah amefurahishwa mno na kitendo chenu. Allah amefurahishwa mno na kitendo chenu. Fulani na fulani, kitendo chenu kimemfurahisha mno Allah. Ikateremka aya hii hapa, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanawapendelea wenzi wao ingawa wao wenyewe wana hali ndogo. Anampendelea mwenzake apate. Si tulisema dunia hii unaishi kimtego mtego, unatizama kipi cha kufanya ili uweze wewe kufanikiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu mote ndani ya dunia anasema wamal hayatu dunya illa mataul ghurur. Anaambia Allah kateremsha aya anasema hivi, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanawapendelea wenzi wao, wanawapendelea wenzi wao, walau kana bihim khasasa, ilhali hali ya kuwa wao wenyewe kile kitu bwana, kwanza wana hali duni, wana hali ndogo, na kile kitu wao wanakitaka, lakini wanawapendelea wenzi wao. Angalia neema na rehma kama hizo wanazifanya wenzetu waliokuwa wamefahamu maisha ya kuishi. Ukishakuifahamu hii dunia, basi kuna vitu hautaweza kuvikosa na kuviacha. Ukishakuifahamu hii dunia ilivyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna vitu hautawacha kuvifanya, vitakuwa ni kipaumbele vyako, huwezi kuvikosa na utakuwa na vidumu, unadumu navyo na vitekeleza. Al-Bara ibn Azib radhiallahu anhuma qala, sema vitu wenyewe hivi hapa, amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ametuamrisha sisi Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake, bisab'in, ametuamrisha mambo ya sampuli saba, vitu vya sampuli saba. Ukishakujua hii dunia ilivyo mbele ya Mwenyezi Mungu, vitu hivi hakuna hata kimoja utasubutu wewe kikupite, utavitekeleza, utavitekeleza. Anasema ametuamrisha sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam bisab'in, ametuamrisha mambo ya sampuli saba. La kwanza biiyadati almaridhi, moja, hebu tia mfukoni hilo. Ametuamrisha sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam biiyadati almaridhi, ametuambia moja ya ibada kubwa sana ni kukagua mgonjwa. Fadhila zinazopatikana, wanawakilishwa malaika 70,000 kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hao kazi yao moja tu ni kukutakia msamaha na kukuombea rehema kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo chako cha dakika moja tu ulichofanya kwenda kumkagua rafiki yako anaumwa.
Moja na wallahi sahaba haya ndio yazungumza saba haya, hamna sahaba hata mmoja aliyofanya upuuzi na mambo haya, hata mmoja. Ndio imefahamu dunia vizuri ilivyo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watibai janaiz, kufuata jeneza. Leo nafika mwezi wa tatu, je, kwenda makaburini tokea alipokufa babako, nini dukani, nini umetezwa sana, umeshughulika nini, unasema huna nafasi. Mwezi wa tatu. Umeona fadhila zinazopatikana zile za kwenda mazikoni mavani. Zamani ilikuwa kama anakufa mtu, mimi nakumbuka hapa tunakuja kumsalia maduka ya msikiti hapo Bizedi na kuwa nafungwa watu hata yani yule maiti wala si mtu, si baba yake, si mwanae, wala si nani, wanakwenda mwanakoreka hapo, warudi wanakuja kufungua hapo. Leo tazama, miezi mitatu je kwenda mazikoni hata siku moja. Umefika sana, ndio hiyo tena, huna vya kufanya. Ah, sina jinsi, kisu kimepata mfupa. Umefika msikitini basi tena unasema kisu kimepata mfupa. Saba tumeamrishwa hayo, watibai janaiz, kulifuata jeneza, watashmiti la atish, na kumwombea dua mtu mwenye kwenda chafya chafya, kaambia yarhamukallah. Mayahudi walikuwa wanajisogeza kwa Mtume alafu wanajifanyiza chafya wenyewe wapate yarhamukallah. Mtume anawatizama tu, mimi Muhammad nikwambieni nyie dua, nikwambieni yarhamukallah. Mtume anaambia yahdikumullah wa yuslihu balakum. Anabadilisha Mtume. Muislamu akaenda chafya anamwambia yarhamukallah, akurehemu Mwenyezi Mungu. Kafiri huwezi kumwambia hivyo, unampelekea rehema, yani ni kafiri. Yahudi wanasogea kwa Mtume, wanajifanyiza wenyewe chafya, si wanamuona pale masahaba kwenda chafya, chafya chafya, Mtume anambia yarhamukallah. Basi wao wakifanyiza hivyo wanaambiwa yahdikumullah wa yuslihu balakum, akuongozeni Mwenyezi Mungu na akutengenezeni njia zenu au mambo yenu. Wao walikuwa wanaitaka ile yarhamukallah. Jengine anasema wa nasri adhaif, kumnusuru mnyonge dhaifu, kumnusuru. Kayapanga saba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa nasri dhaif, na kumnusuru mnyonge. Jengine wa auni almadhlumi, na kumsaidia aliyedhulumiwa. Kuna mtu unajua huyu kadhulumiwa, msaidie. Kama wewe ni wakili, toa nafasi ya uwakili, msaidie aliyedhulumiwa. Unayo nafasi ya kumsaidia vya kutosha, msaidie aliyedhulumiwa, unamfurahisha Bwana Mungu. Jengine linakwenda wa ifshai salam, kueneza salamu, ukawa ni mtu wa salamu, assalamu alaikum. Make Mtume katufundisha salamu. Ukitoka hivi kwenye ukuta, ukipinda hivi, ukikutana na mtu unatoa salamu, yule yule kikikuwepo jiwe tu likakuzingeni, hamuonani, mkikutana tena salamu. Salamu zinatolewa mpaka ndani ya sala, ndugu zangu, ndani ya sala. Unaingia msikitini unasema assalamu alaikum, msikitini hapo unaingia watu wanaswali, sema assalamu alaikum. Unakuta wanaswali swali sunna, unasema assalamu alaikum, na malaika watakuitikia wa alaikumus salam wa rahmatullah. Na majini humu wanaswali watakuitikia wa alaikumus salam wa rahmatullah, na mna wengine wamekaa chini humu watakuitikia wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumeyakuta haya alikuwa akiyafanya wazee wetu. Siku hizi msikiti uko doro, watu wanaingia msikitini hata salamu hawatoi. Na la mwisho kabisa katika haya mambo saba, baada ifshai salam wa ibrari almuksim, na kumtendea aliyeapa jambo aliloapia. Kumtendea yule aliyeapa jambo lile aliloapia, ukamtendea. Wallahi bwana, nimekujia na shida na shida yangu mimi nataka 50,000 na jambo kadha kadha, ile kutenda wallahi usitafute tena ile heshima ya Mwenyezi Mungu kumtoa ndani ya kinywa kusema wallahi, we heshimu pale tu upate daraja yako. Msaidie kiumbe kwa kule kuwapa sabaha ya kushanya Mtume mambo hayo. Tayib, fahamu hii dunia ilivyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi jiwekee kuna vitu visikupite ndani ya maisha yako. Miongoni mwavyo Ni hivi saba ambavyo kavikusanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi moja. Japo kimoja egemea katika hichi, japo kimoja egemea katika hichi. Na katika hayo yote ambayo tulokuwa tumeyazungumza, yote tulikuwa tumeyazungumza, basi kuna vitu vingine viwili vinatakiwa viwemo ndani ya moyo: al-khawf waraja. Tumeshaiona dunia namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuzungumzia. Sio kwamba usile vizuri, usivae vizuri, hapana. Yote tumeruhusiwa tufanye. Sio kwamba usikae vizuri, hapana. Tumeruhusiwa, lakini vyote viende na utaratibu anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote hivyo, kuvaa vizuri, kula vizuri, kulala pala pazuri, vyote viende na utaratibu anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishakuijua hii dunia, basi kuna vitu viwili vingine vya ziada visije vikatoka ndani ya moyo wako: arraja wal khawf, khawf wal raja, kuwa na matarajio na kuwa na hofu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hisabu ipo ndugu zangu, hisabu mbele ya Mungu ipo, malipo yapo ndugu zangu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vitu vyote hivi. Kwa hiyo matarajio tuwe tunayo na hofu inatanda, na huku tukiwa tunalia tunatokwa machozi kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Mola wetu msamaha. Ndio hayo taraji, tunamtaraji Bwana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika haya maisha ya dunia. Ndugu zangu, naweza ukashangaa wewe unapotajiwa baadhi ya vitu ambavyo swahaba walikuwa wakifanya. Kwa mfano, tumezungumza swala khauf wa raja. Riwaya kutoka kwa Anas radhiallahu anhu qala, hebu tusikilize khauf wa raja. Hii iwemo ndani ya moyo, utaishi vizuri katika dunia. Ikiwemo ndani ya moyo utaishi vizuri katika dunia. Anas radhi Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, qala, amesema tala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisoma Mtume rehma na amani zimshukie juu yake, soma aya kwenye suratu Tahrim inasema waquduha nnasu wal hijara, yani alikuwa anazungumza moto. Kwa hiyo alipofika hapo waquduha nnasu wal hijara, huu moto kuni zake ni watu na mawe. Sahaba alikuwa mbele yake. Sasa alipofika hapa Mtume akatulia, faqala, akasema au kad alaiha alfa amin, akamwambia sikizeni maswahaba zangu, nimeutaja moto, lakini huu moto au kad alaiha alfa amin, Mwenyezi Mungu ameukoleza huu, ameuwasha huu moto miaka 1000. Yaani Mtume sallam mapenzi yake yalikuwa makubwa kiasi apewe ile jina Raufu Rahim na Mwenyezi Mungu. Ni majina ya Mwenyezi Mungu, lakini kapewa yeye kwa ajili ya ile huruma yake kwetu sisi. Hajatuachia kitu Allah, hajatuachia kitu. Anawaambia kaukoleza Mwenyezi Mungu, kauwasha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukawa unakolezwa huu moto miaka 1000. Sikiliza hofu hiyo, sikiliza hofu hiyo. Angalia mimi ninavyozungumza haya haya na haya haya yamezungumzwa, lakini tizama kinachojitokeza kwa waliokuwa wanahudhuria, na jitizame na wewe unapokea vipi maneno kama haya. Mtume anasema au kada alaiha alfa amin, miaka 1000. Halafu anasema hata ihmarrat, mpaka ukapiga wekundu moto, piga ihmarrat, ukawa mwekundu mno. Wa alfa ami, na miaka 1000, hata biyaddat, mpaka ukapiga weupe, barafu haifai kitu. Ulikolezwa mara ya miaka 1000, ulipiga wekundu, bado pale haujatosha kwa mwanadamu, ukakolezwa 1000 mengine, ukapiga weupe, bado wa alfa amin, Na miaka 1000 mingine ukakolezwa moto huo, hata swaddat, mpaka ukapiga weusi totoro jahannam hiyo. Fahiya sauda, wanaambia huo sasa hivi ulivyo moto uko mweusi, mudhlima, kiza kitupu, ni wenye kiza, hauzimiki wala hautozimika moto huo, zile chechea zake hazizimiki wala hazitozimika. Anaambia sahaba, qala, akasema huyu bwana, wa baina yadai rasulillahi sallallahu alayhi wasallam rajulun aswad, anasema pale mbele ya mtume alikuweko mtu mweusi kakaa anasikiliza kwamba moto wa jahannam umekolezwa, umekuwa mweusi totoro, akajitizama na yeye yuko mweusi huyu bwana. Fahatafa bilbukai, ilimjia hofu ndani ya nafsi yake, akaanza kupiga kelele kwa kulia pale. Fanazala alayhi Jibrilu alayhi salatu wassalam, Jibril akateremka pale pale. Faqala, akasema Jibril, man hadha albaki baina yadayka, nani huyu anolia mbele yako wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Qala, mtume akasema, rajulun min alhabasha, huyu ni katika watu wa Uhabeshi, watu wa Ethiopia weusi. Yuko mbele ya mtume kakaa anasikiliza dawa ya mtume, ni sahabiyun. Asema huyu ni katika watu wa Uhabeshi. Wa athna alaihi ma'rufan, akamsifia pale wema wa hali ya juu. Qala, sikiliza hofu, ukiwa na hofu ya Mungu. Jibrili akasema huyu analia baada ya kusikia moto uko katika kiwango cha weusi umekolezwa kwa miaka 1000, na yeye ni mtu kutoka Uhabeshi na ni mweusi, analia mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kashtuka, ule moyo umeshtuka, ule moyo wake umeshtuka, mpaka Jibrili anakuja anamuuliza, nani huyu anolia mbele yako ya Rasulullah? Anamwambia huyu ni mtu kutoka Uhabeshi. Akamsifia hali aliyokuwa nayo pale. Qala, akasema fa inna Allaha azza wa jalla, Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka, yakulu, anasema maneno haya, sikiliza kwa makini Muhammad, wa izzati wa jalali, kwa uweza wangu na utukufu wangu, wartifai fauka arshi. Haya ni maneno anayasema Jibril, yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na utukufu wangu ulioko juu ya arshi, la tabki ain abdin fi dunya, hayalii macho ya mja, halii mja katika dunia, min makhafati, kutokana na hofu yangu mimi, ila Jibril amwambia Mtume, asema Mwenyezi Mungu hivyo, ila isipokuwa akthartu dhahikaha fil janna, Allah asema mimi nitamkithirishia kucheka kwake ndani ya pepo. Ile kukaa tu akatajwa utukufu wa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu nguvu inayoweza isiyowezwa, ikamtoa machozi yeye, kitendo chake cha kulia hicho, basi Bwana Allah yeye atamkithirishia kucheka ndani ya pepo, kumpa furaha kwa kuogopa utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mtu mweusi anapata daraja kwa kulia aliposikia ule moto uko swaddat mweusi, anapata daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinamlinda kitu hicho, khauf wa raja. Tuwe tunavyo vitu hivyo, tuwe tuna hofu wa raja, tunamtaraji Mwenyezi Mungu na tuwe tuna hofu. Unafanya kitu huku unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wewe una hofu vile vile, anakikubali Bwana Mungu hichi, anakikubali hichi, uwe na hofu vile vile. Vitu viwili hivi viwe vinakwenda sambamba. Inshallah, ndugu zangu, kwa siku yetu ya leo tutabakia hapa panapo hai na majaliwa, tutakuja kuendelea katika darasa yetu ijayo. Tumegusa vitu adhimu sana, al-khawf wa raja. Tutakuja kuvitizama hizi al-khawf wa raja kwa mtume mwenyewe, halafu tutakuja kuitizama hii al-khawf wa raja kwa maswahaba, ili sisi tuwe tunapata mafundisho na sisi tuwe tunaishi katika maisha kama hayo.
Usijiaminishe kabisa kabisa na adhabu ya Mwenyezi Mungu, eti ukajipa guarantee kwa sababu umekwenda Maka kuhiji, ukajipa guarantee eti kwa sababu wewe zaka unatoa, ukajipa guarantee eti kwa sababu wewe unasali sala tano, ukajiaminisha tena unawaambia sasa zako, ama mimi kwa pepo sikosi. Mwambie usijiaminishe na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uishi hapa baina al-khawf wa raja. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Mola wetu mtukufu na mwadilifu atuoneshe njia ya haki tuweze kuifuata, na atupe nguvu ya kuiona njia ya batil tuweze kuiepuka.